Haraka nikakimbilia na kujaribu kumuinua, lakini kwa uzito wake peke yangu sikuweza. Manesi na baadhi ya watu wakaja kunisaidia. Tukambeba baba tukamuweka kwenye kitanda, akaingizwa emergency. Mama na baba yangu wote wakawa wapo ndani ya chumba cha dharura hospitali ya Taifa. Wakazidi kunichanganya. Baada ya muda daktari akatoka kutoka katika kile chumba cha dharura, akauliza, hawa wagonjwa wawili watu wazima wapo na nani? Nikasimama nikasema mimi. Dereva wa gari ya wagonjwa akasema, huyu mzee aliyeanguka aliniambia ameshampigia simu kaka yake anayeishi huku, akifika hapa hospitali watakutana. Nikamwambia ni kweli, yupo baba yangu mkubwa anaishi hapa, lakini mimi ni mwanae. Hawa wagonjwa wawili ni wazazi wangu, baba yangu na mama yangu. Dokta akasema sawa, nifuate. Nikainuka nikamfuata daktari. Tukapiga hatua tukaingia ndani ya chumba cha daktari. Tulipoingia akaniuliza, wazee wako wana shida gani? Mbona wote wana tatizo moja? Wamepata mshtuko ambao umepelekea kama stroke, lakini imeathiri vimishipa vya ubongo. Kwa hofu nikamuuliza, watapona? Daktari akaniambia usijali, watapona, japo gharama za matibabu ni kubwa kiasi, sijajua kama mtazimudu au itakuwaje. Nikamuuliza ni kiasi gani? Daktari akaniambia mara nyingi huwa inakuwa milioni 7.5 au milioni 7. Hii ni kwa kila mmoja. Kwa hiyo jumla itakuwa sio chini ya milioni 15. Hii ni kwa ajili ya kuirudisha sawasawa mishipa yao ya fahamu. Baada ya hapo ndiyo tutaendelea na matibabu ya stroke. Nikabaki kimya, nimepigwa na butwaa. Nikajikuta nasema tutaitoa wapi hiyo pesa? Ghafla mlango wa chumba cha daktari ukafunguliwa bila kugongwa. Akaingia baba yangu mkubwa. Alipoingia tu akaanza kufoka, akawa ananifokea. Akasema, nani aliyekwambia uje hapa? Baba yako alinipigia simu mara tatu tatu akinisisitiza hawezi kuwa na mtoto shoga, kwa hiyo hakutambui kama mwanae. Alinisisitiza sana nisikueleze kuwa wanakuja huku hospitali. Umelazimisha mpaka umekuja. Umeona ulichosababisha sasa? Umeona? Unataka uwaue wazazi wako wote wawili, si ndio? Mama yako alianguka baada ya kupata taarifa zako za ushoga. Baba yako nasikia alipokuona tu ameanguka pia. Unataka kuwaua wazazi wako? Sikia, kwa kuwa baba yako alishakukataa wakati anakuja huku, naomba usijihusishe na kumuuguza kwake. Hatuwezi kuvumilia kuwa na mtoto shoga kwenye ukoo wetu. Mimi nikawa nipo kimya tu, namwangalia ba mkubwa anavyoongea, sina cha kumjibu. Dokta akamwambia ba mkubwa, mzee, sawa, punguza hasira, kaa kwenye kiti, kaa kwanza. Ba mkubwa akasema, kijana, hujui ushoga wake huyu unatudhalilisha kiasi gani kama familia. Dokta akamwambia, mzee wangu, mambo ya familia mtayajadili kifamilia, hapa mpo hospitali. Kikubwa ni kwamba kwa hali za wagonjwa wenu wote wawili inahitajika pesa kiasi cha milioni 15 ili kuitibu mifumo yao ya mishipa ya fahamu. Halafu ndiyo turudi kutibu stroke ambayo wote wawili wanayo. Bamkubwa akashusha pumzi kwa mshangao akasema, milioni 15? Dokta akamwambia, ndio mzee wangu, kwa sasa mimi naomba nikaendelee na majukumu, nyinyi jipangeni kwa hilo, kazungumzeni kifamilia, mjue mtapataje hizo pesa. Dokta akainuka. Basi na sisi kinyonge tukainuka, tukatoka nje ya ofisi ya dokta. Tulivyotoka nikawa napiga hatua, lakini akili yangu haipo pale. Nawaza natoa wapi milioni 15. Nikajiambia sina sehemu nyingine zaidi ya kwa Dr. Betty, acha nimueleze. Basi nikajivuta pembeni, nikatoa simu nikampigia Dr. Betty. Dr. Betty akapokea, nikamueleza kila kitu kinachoendelea hospitali, nikamueleza na gharama za matibabu. Dr. Betty akaniambia, nipe muda, kabla hujalala leo nitakupa jibu. Nikamjibu sawa, na kutegemea sana. Akaniambia usijali. Basi nikakata simu, nikajivuta, nikakaa kwenye benchi, Nikawa nawaza kama sio Dr. Betty, nani mwingine anaweza kunipa msaada? Kila nikiwaza hakuna mwingine wa kunisaidia. Milioni 15. Nikawa nimekaa nawaza kivyangu. Baba mkubwa akawa ameenda kukaa kwa mbele mbali kidogo kutoka mimi nilipo, naye akawa anahangaika kupiga simu kadhaa, lakini nikawa najua wazi hawezi kupata milioni 15. Tukakaa mpaka kiza kikaingia. Nikawa nasubiri simu ya Dr. Betty ili nijue pesa zinapatikana au itakuwaje. Wakati nasubiri ikaingia message kwenye simu yangu. Kuiangalia ni message kutoka kwa profesa. Ilikuwa inasomeka: mke wangu amenieleza kuhusu wazazi wako na kiasi cha pesa kinachohitajika. Ameniomba sana nikusaidie. Umerukaruka sasa umenasa. Sikia Kawe, jisaidie nikusaidie.